Spika, wacha nianze kwanza na hiyo ya Eliud Lagat na Mr. President. Wakituambia kwamba tuache hiyo mambo ya goonism watamaliza, ni kwa nini hiyo mambo ifikie hapo ndio waanze kutuambia watamaliza? Na hapo mbeleni pia waliongeanga tu, hata Ruto aliongeanga hapo mbeleni wakati kanisa pale ilivamiwa, alituambia kwamba ule mtu anajua ni goonism, ajue atafute mahali pa kwenda. Sasa juzi tumeona kule Homa Bay, na sio Homa Bay peke yake, kila mahali tu wanasiasa wakienda, tunaona goonism inaendelea. Tuko na hakika gani kwamba watamaliza hiyo goonism? Lagat, wewe ulituambia uko sure kwamba ati hakuna polisi yoyote ambaye amehusika kwa mambo ya goonism. Ni sawa, ulijua, ulisema unajua hakuna yeyote, lakini hatutaki kujua polisi kama ni goonism ama raia ni goonism, lakini hao goonism ambao ni raia ambao wanalipwa, tunataka mudeal na wao, na wakishikwa, sio kushikwa leo, kesho wameachiliwa. Huyo mtu inafaa afinywe na afungwe ndani, ndio kesho yake akiachiliwa, akienda tena apewe pesa, ajue hiyo pesa akipewa anaenda kukula na bibi yake ama anaenda kukula kwa nyumba yake. Sio kila saa tutashinda tukilia goonism. Tukiendelea hivyo nchi itakuwa vibaya, sababu hata hapa kwetu niliona juzi hapa kutoka 17, ukitoka saa 11, ukitoka saa 11 kama unaenda kazi, kutoka tu kwa hiyo barabara mpaka hapa, unapatana na jamaa akijifanya kama amelewa, na si ati kulewa. Mkikuja kukaribiana hivi, watakushika na kuambia, "Leta yenye uko nayo tafadhali, hatuna pesa." Hatuna pesa na utatupea. Sasa niambie, kumaanisha hata goonism itaanza mpaka huku mitaani kwetu, na sisi wenyewe tutaumia. Itakuwa tunakuwa tunaenda kazi asubuhi saa 12 na kuna mtu inafaa atoke saa 11 ndio afike kazini mapema. Kwa hivyo kama walisema watamaliza goonism, hatutaki tuone next ikiwa wamalizane nao kabisa, ndio tuseme wamefanya kazi. Hata wakifanya hivyo tunaweza geuka tuseme two term. Kwa maana sisi tunasemanga one term sababu ya vitu kama hizo. Wakimalizana na vitu kama hizo, sisi tutasema two term. Ama sio hivyo, tunaenda tu 2027 tuseme tunasapotia Ruto sababu wenyewe kuna vitu amemaliza. Sio mambo ya ati na two term. Mwenyewe unaweza decide kwa maana kupiga kura ni uamuzi wako. Haya, tukiingia kwa hii mada ya Mr. Gachagua. Gachagua, mimi nashangaa wewe unashinda kila saa ukituambia kana kwamba ati unatosha kuwa president. Bwana we, ukisimama tu utuambie wewe ndio utasimama upande wa opposition, tutarudi kwa serikali bwana. Hatutaendelea kukaa mahali hatuna amani nayo. Kwa maana kitu ya kwanza tunajua wewe uliimpeachiwa na uko na kesi kotini. Utakuwa aje ati wewe ndio best? Utakuwaje best? Saa hii unawika wika za maana hapo mahali ulikuwa unakulia saa hii haukuli. Ulikuwa unakula huko. Wakati ulikuwa huko ulikuwa unasema ati saa hii serikali sijui ni mkate. Ule mtu anajua hana chake, hakuna kitu atakula. Saa hii haukuli. Ndio maana unaongea unasema wewe ndio best. Ungekuwa huko ungekuwa unatuambia wewe ndio best. Mbona wakati ulikuwa huko pia ulikuwa unatuchenga chenga hivi? Bana, kuna wakati ulisema utamalizana na mzee Raila. Nakumbuka wakati Ruto akikimbia kaenda ng'ambo, wewe mwenyewe ulibaki kwa hiyo kitu ukasema ukirudi utapata nimemalizana na mzee. Na sababu Ruto mwenyewe anajua mambo ya mzee Raila, akakwambia we usichome inchi. Wewe mwenyewe ukajifanya utamalizana naye, ulimalizana naye. Bwana Gachagua, saa ingine pia tutakuheshimu, lakini ujinga ingine pia achana naye. Tunajua saa hii unawika kwa maana hupati. Ungekuwa unapata ungekuwa unawika. Na hutoshi, ukisimama saa hii hakuna mtu atakupea kura, kitu ya kwanza. Hata koti ikikutolea hiyo nini kesi na usimame, utapata kura za mlima na sio zote, kwa maana hata wao hawakutaki. Si ati wanakutaka, wanakuambia wewe ni mzuri, lakini hawakutaki, kwa maana wao haja yao ni watoe ule mtu wanataka kutoa. Lakini wewe ukiwaambia unasimama, na wanajua tu mzuri, hauwezi toa Ruto. Na hata wewe mwenyewe unajua, si ati haujui, unajua. Ukisimama watu hawakutaki, wacha tupee mtu mwingine. Kwa maana wewe ni kama unaona Kalonzo hana maana, Sifuna hana maana. Wewe unaona wewe ndio unatosha sababu uko na chama ya DCP. Hata niliona hapa Nairobi unasema inafaa gavana akuwe wa DCP. Kwani lazima akuwe DCP? Tunaweza chukua mtu mwingine ambao sio wa chama ambao tunajua tuweke. Kwa maana sisi wananchi ndio tunaamua. Bora ule mtu anakuja na maendeleo safi, tutamweka. Hatutaangalia chama yenye amesimama nayo. Sasa hii hatuangalii chama. Ukiangalia chama itakufailisha, sababu saa hii unaweza weka mtu wa DCP, kumbe Gachagua alikuwa anataka tu apate maarifa. Akiingia pale, hakuna hata kuwa anatuangalia, kwa maana hakuna kitu tutamfanyia. Tutamfanyia nini? Na hata kwanza saa hiyo Gachagua atafurahia, sababu atajua pesa kwa akaunti yake, ile chama yake itakuwa inaingia kila mwezi, kwa maana lazima ulipie chama. Haya, tukiingia kwa hii mambo ya Ingine nimesema ni gani jamani? Eh? Sakaja, eh? Pia Sakaja. Ati apewe chama ticket aingie ODM. Kwani Sakaja aliingia na chama gani kwa governor? Aliingia na UDA. Sasa hapo nikiangalia kwamba sio lazima apewe ODM ndio aingie. Kama alisimama na UDA na ana support serikali, si akae tu na hiyo chama yake tu ya UDA. Kama yenyewe serikali ilimpitisha, kwa maana UDA ndio ilimweka pale. Wewe kaa tu pale, ingawa najua Raila alikushika mkono. Tunajua tu wale watu Raila alishika mkono. Saa hii kuna watu watalia, kwa maana Raila ndiye alikuwa anakushika hiyo anakuambia enda. Na akikushika mkono lazima uingie. Saa hii ule mtu anajua hafanyi kazi na Raila hayuko. Hawendi kurudi kwa kiti yako. Ikuwe MP, ikuwe gavana, ikuwe senator, aurudi. Utaenda kwako. Kwa maana haufanyii watu kazi, labda maybe ni mdomo tu unapiga huku nje. Si hatuangalii chama saa hii. Ati saa hii ushikwe mkono uambiwe kuja hapa tu tumekubebea ticket direct ya ODM. Hakuna saa hii. Raila ndiye angefanya hivyo. Na saa hii hakuna mtu atakushika akwambie fanya. Saa hii hata watu wamejamu, wanataka ule mtu anafanya kazi. Kama Sakaja unafanya kazi, simama na UDA. Tutakupea. Hata Sonko alisimamanga na tukampea. Lakini kidogo kidogo wakamwimpeach. Na si hata hakuwa anafanya kazi, kazi alifanya, lakini kuna vitu vingine serikali unafanyanga wanaona hakuna, wanakuondoa. Huwezi toa siri ya serikali, hiyo ni kawaida. Huwezi sema ati tulikuwa tunapewa pesa tunaenda kuchoma magari, hiyo ni uongo. Huwezi sema ukae, watakutoa. Kwa hivyo Sonko, wewe makosa yenye ulifanya ni hiyo, lakini saa hii nasikia unataka kusimama sijui ni nini. Uko sawa, simama. Naonanga unasaidia. Wewe uko na roho safi ya kusaidia. Simama mahali unasimama, tutakuja huko tukusupport. Kwa maana wewe ni mtu roho safi. Tunaona Mombasa ulikuwa unataka kujaribu, lakini ukazima ukaambiwa simama kwanza, usiharibia Abnazi. Haya, tukiingia hii mada ingine, mada zilikuwa nne.
Hii mambo ya ma MP wanadandia
Ya, asante, asante. Saa hii MP tumesema ule MP hafanyi kazi, ati anangojea wakati Ruto amekuja kufungua barabara ambayo sio yake, ni ya government, national government. Na wewe umeenda pale, tunakuona ukirukaruka pale ukisema ati tunafanya kazi, tunafanya sababu Ruto anafungua kazi yake. Wewe hakuna kazi unafanya. Pesa yenye uliopewa ya CDF inafaa tuone umefanya kazi nayo, na tuone wewe mwenyewe ukilaunch, uite Ruto mlaunch, ufungue ukiwa wewe mwenyewe ndio umeongoza hapo, sio kutuonyesha ati ile Ruto anafungua ambaye ndiye amefanya. Saa hii tunaangalia kazi yako. Kama hujafanya kazi, wewe enda kwako, tuingize mwingine hapo, sababu saa hii kuna maMP wanasherehekea tu pesa yetu. Hao watu wanakulanga mzuri, lakini ule anafanya kazi kama huyu hapa Central huyu, wewe jamaa ako sawa. Mimi Kayole nikitembea sinanga wasiwasi, kila mahali iko gate, hata kuna mahali unaweza pitia ushindwe unaenda wapi. Hapa kwetu hakuna. Mimi nashangaa barabara zenye zinaelekea kwa mto ndio zinawekwa lami, zile ziko huku juu zimeachwa tu zikiwa mashimo. Hata unaweza anguka hapo ukiwa umelewa, upatikane hapo asubuhi ukiwa umelewa. Simupingi, sipingi huyo jamaa, lakini aangalie kazi yake, aangalie kazi yake. Lakini naona muda imeisha, sijui ataangalia lini, kama atarudi ama ataenda juu, aangalie hiyo kazi, kwa maana hakuna haja ukuwa unazisifu huku kila saa kila saa na kazi yako haiko sawa. Mimi sionangi kazi yenye inaendelea hapa kwetu, lakini kuna wale ma MP najua wanafanya kazi. Mwingine ni Gakuya, James Mwangi Gakuya, Gakuya pale kwake Embakasi North, kazi iko safi, kazi iko safi. Tukiangalia Central iko safi. Tukienda kwa Mawathe, saa hii nilipita Mukuru kwa Njenga nikapata kila mahali ni lami, hata nilichanganyikiwa nikashindwa huku, kwani ni Mukuru kwa Njenga? Kumbe lami ziliwekwa. Mawathe amefanya kazi mzuri. Hata saa hii tukienda Kibera, Kibera saa hii ni mzuri. Kibera ulikuwa upotee, lakini saa hii huwezi potea Kibera. Mwenye hako ako sawa, anafanya kazi mzuri. Hapa kwetu naona kuna wale wamelala, muamuke. Hatutakuja kuwapea kura kama hamfanyi kazi. Asante sana Mr. Speaker.